Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze somo linalosema kuvunja viambaza. Kuvunja viambaza. Tunapoongelea viambaza, viambaza ni nini? Kiambaza ni kitu chochote ambacho kinakuzuia usifike sehemu fulani au usisogee na kufikia mahali fulani. Tunapoongelea viambaza, ukisoma katika kitabu cha Waefeso 2:14, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Unaona hapa anasema kwamba kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya tuliokuwa wawili kuwa kitu kimoja. Manake kwa nini tumekuwa wawili katika maisha yetu? Kuna kiambaza kilitokea kati ya maisha ya mwanadamu na Mungu, hata tukatengana tukawa wawili na sio kitu kimoja. Kumbe asili yetu sisi na Mungu ni kuwa kitu kimoja. So viko viambaza vingi katika maisha ya mwanadamu ambavyo vinaweza vikamsababisha asione utukufu wa Mungu au wema wa Mungu katika maisha yake. Usipoweza kuvunja kiambaza katika maisha yako, yamkini unaimba sana, unasoma neno sana, unaomba sana, lakini kama bado kipo kiambaza, yani kizuizi cha wewe kukutana na Mungu, unaweza ukafanya hayo yote na usiuone utukufu wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo viambaza vipo katika maisha yetu na vinatuzuia sana tusiuone mkono wa Mungu. Ziko njia mbalimbali ambazo shetani hutumia kuweka viambaza ili mwanadamu asiwe na ushirika, asiwe na umoja na Mungu. Uovu ni njia mojawapo ambayo adui huitumia katika maisha ya watu ili kuweka kiambaza kitakachozuia ushirika wa mwanadamu na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa unaona, anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata asiwasikie, hata mkono wake usiweze kuokoa. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu, shetani hutumia njia mbalimbali kuweka uovu. Kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavifanya vinasimama kama uovu, na ule uovu unakuwa kiambaza cha wewe kukutana na Mungu. Kwa hiyo nitakufundisha ni jinsi gani maisha ya mwanadamu yanaweza yakaondolewa kiambaza na kukutana na uwepo wa Mungu katika maisha yake ili apate amani ya kiungu. Tutasoma kitabu cha Injili ya Mathayo 27. Injili ya Mathayo 27 mstari ule wa 46. Neno la Mungu linasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi Eloi lama sabakatani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara wao wakaenda mbio, wakatwaa sifongo, akaijaza siki, akatia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Mstari wa 50 anasema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akatoa roho yake. Nini kinatokea? Mstari wa 51 anasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Haleluya! Ukisoma hapa unaona nini kilifanyika kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo pamoja na lile pazia la hekalu.
Lile pazia la hekalu lilikuwa ni kiambaza ambacho lilizuia mtu yeyote kuingia mahali panaitwa patakatifu pa watakatifu. Maana eneo la kwanza liliitwa patakatifu, mahali ambapo makuhani walikuwa wanakwenda kuhudumia watu kwa taratibu mbalimbali za ibada. Lakini ilikuwa eneo la mbele ambalo linatenganishwa na lile pazia. Lile eneo aliingia kuhani mkuu mmoja kwa mara moja akiwa na sadaka ya damu kwa ajili la ondoleo la dhambi yake na watu wake wa nchi nzima. So kilikuwa ni kiambaza ambacho mtu wakati wowote kilikuwa kinamzuia asifikie uwepo wa Mungu. Na kumbuka, ndani ya lile eneo la patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano, lakini kulikuwa na kitu kinaitwa chetezo cha dhahabu. Na ndani ya sanduku la agano ndipo kulikuwepo na mana, na ndipo kulikuwepo na fimbo ya Haruni na zile vibao vya sheria ya Musa. So kile kiambaza kilichokuwepo kilikuwa kinawazuia watu wasipate direct access na uwepo wa Mungu. Lakini Yesu Kristo akiwa msalabani, nini alikifanya cha kwanza? Cha kwanza, Biblia inamuongelea kama kuhani mkuu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 9 inaelezea jinsi alivyovunja hicho kiambaza ambacho kiliwazuia watu wasiuone mkono wa Mungu. Kwa hiyo nini kilifanyika? Cha kwanza, Yesu alimwaga damu kwa ajili ya watu wote, na ile damu ilikuwa ni damu yake, yani yenye thamani ya mwanadamu. Kama wewe ni mwanadamu, basi utambue iko thamani ya damu ya mwanadamu ilimwagikwa kwa ajili ya kubomoa kile kiambaza. Kumbuka, makuhani wa kwanza wakuu walikuwa wanakwenda kwa damu ya mbuzi na mwanakondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Biblia inasema, je, si zaidi ya hiyo damu iliyotolewa kwa Roho kwa ajili ya kukivunja kile kiambaza? Ndio maana unaona baada ya kumwaga ile damu, Yesu anapaza sauti yake. Maanake yale yalikuwa ni maombi kwa ajili ya salvation, maombi ya ukombozi katika maisha ya mwanadamu. Anasema, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya yalikuwa ni maombi ya kumkumbusha Mungu kwamba katika kubomolewa kwa hichi kiambaza, Mungu hatokuja kumsahau mwanadamu, wala Mungu hatokuja kumwacha mwanadamu. Na ndio maana anasema baada ya kusema maneno yale, akaitoa roho yake akamkabidhi Mungu, maanake akaiweka mahali patakatifu pa patakatifu. Na wakati anaiweka, lile pazia liliachia, maanake kile kiambaza kiliachia katika maisha ya watu na jamii ya Israeli na mataifa yote kwa ujumla. Hata wewe unayenisikia, Mungu amefungua mlango ili umfikie. Lakini nataka ujifunze kitu kimoja. Katika kitabu cha Wakorintho 3:16 anasema, je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Manake katika maisha yako lazima utambue kuwa wewe ni mmojawapo ya hekalu la Mungu na kwamba Mungu anakaa ndani yako. Lakini tafakari jambo moja. Je, kuna kiambaza ambacho kinazuia maisha yako yasifikie mahali patakatifu pa patakatifu katika maisha yako? Lazima kiambaza kinachozuia usifikie kibomolewe. Wewe ni hekalu. So tunajifunza vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, ili uvunje kiambaza lazima uihalalishe lile agano la mwana wa Adam. Lazima ukubali damu ya Yesu Kristo itende kazi katika maisha yako. Lakini jambo la pili, lazima upaze sauti yako, sauti ambayo itapeleka hitaji la moyo wako, litapeleka kiu na lile jambo ambalo unataka Mungu alifanye juu ya maisha yako. Watu wengi wamekuwa ni rahisi kulalamika kwa watu na ndugu na jamaa na marafiki, mbona hivi, mbona hivi, lakini hawajataka kufikia mahali patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo kuna majibu ya maswali yao. Kumbuka, mahali patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano, na lile sanduku la agano, wana wa Israeli kukiwa na vita, kukiwa na matatizo yote, huwa makuhani walikuwa wanakwenda na Mungu anaonekania katikati yao. Wewe je, umefikia mahali patakatifu pa patakatifu? Kumbuka wewe ni hekalu na iko nafasi ya wewe kuingia malango ya patakatifu pa patakatifu. Ufanye nini? Lazima utumie damu ya mwanakondoo. Ngoja tusome kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana wa kwanza 2:2. Anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Tuliona katika kitabu cha Isaya anasema, maovu yenu yamewafarakanisha, Hata mkono wake usiweze kuokoa, hata sikio lake lisiweze kusikia, hata uso wake usiwatazame tena. Lakini katika kitabu cha Yohana tunaambiwa naye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo anatuombea kupitia damu iliyomwagika. Ile damu inakwenda kufungua kiambaza katika pazia lako. Sijajua nini kimesimama kama pazia katika maisha yako, lakini lazima utambue yuko Kristo mwombezi. Sio wewe tu, anauombea ulimwengu mzima kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa nini anatuombea? Ni kutupatanisha na Mungu. Ndio katika andiko letu la ufunguzi tumesema kwamba sisi tuliokuwa wawili tumefanyika mmoja kupitia agano la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na kuombea Mungu akakibomoe kiambaza kilichosimama katika maisha yako. Wengine viambaza vimesimama katika biashara, wengine katika masomo, wengine kazi, marafiki, ndugu na afya. Itumie damu ya Yesu na paza sauti yako. Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, akamwita Baba. Ndipo pazia la hekalu likafunguka na watu wote ulimwenguni tukapata access ya kumfikia Yesu Kristo au ya kufikia utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Na wewe unao nafasi, na wewe unao muda. Muda ni sasa. Kubali kuitumia damu ya Yesu kama lango la kufikia mahali patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo kuna amani yako, mahali ambapo kuna kusudi la Mungu lililoandaliwa juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Israel Jomo. Endelea kunifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, WhatsApp namba 0699511911, Instagram, YouTube pamoja na Facebook, jina ni Israel Jomo. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Endelea kufuatilia mafundisho na vipindi mbalimbali tutakavyoendelea kujifunza. Ubarikiwe na Bwana. Amina.